Gangana Info Channel. Subscribe now.
Oh, inakuwaje Gangana Info Channel kama kawa Jumatatu ya wiki hii ilikuwa nzuri sana baada ya kumpumzisha mpendo wetu DJ Rguy. Binafsi niliwahi kufanya naye kazi kwa Times FM na DJ ambaye alikuwa anahudumia kazi yake DJ akiwa Times FM, na hapa tupo Kigoma, DJ Rguy pamoja na kuwa amezikwa Dar es Salaam, lakini ana asili ya mkoa wa Dodoma, na Dodoma burudani ni kama kawaida, na hapa tupo katika kiwanja kimoja matata kabisa. Ukija Dodoma ni kiwanja cha burudani kinaitwa One Lounge, na tumekutana na DJ anaitwa DJ Rad. Yeye ni moja kati ya watu ambaye vile vile wamepiga naye kazi DJ Rguy, na tutaka tufahamu mawili matatu kuhusiana na namna ambavyo alipokea msiba wa DJ Rguy na taarifa hizo labda zilimfikia akiwa wapi. Mambo vipi bro?
Kama kawaida.
Inakuwaje?
Fresh kabisa.
Bwana, umeguswa vipi na kifo cha DJ Rguy?
I say, yani kikubwa naweza kusema kwa sisi watu wa Kigoma ni pigo sana, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anatusaidia sana, ni mtu ambaye alikuwa anatushauri sana. Yani ni mtu ambaye alikuwa hajisikii kikweli bro. Ni mtu ambaye amewaelekeza watu wengi sana Kigoma kazi ya mziki. Ametufundisha vitu vingi sana. Kwa hiyo yani sisi ma DJs kama wa Kigoma tumeshakaa tukakutana, tukaweka kikao, tukajua tunafanyaje, rambirambi zetu tunazifikishaje huko alipo, kwa sababu huku ndio amepotokea, huku ndio watu wengi wamemjua kupitia huku Kigoma, huku ndio nyumbani kwao. Kwa hiyo sisi binafsi msiba tumepokea
Ulikuwa wapi wakati unaambiwa taarifa hizo za msiba wa Rguy?
taarifa. Nilikuwepo hapa hapa ofisini, nilitumia message na
Ilikuwa ni usiku hiyo, ilikuwa hiyo alfajiri?
mimi nilikuwa tupo klabu, nilikuwa napiga mziki lounge, ndo nikapata simu. Kwanza sijaamini, nikamwambia hayo amini matani hivyo mnaacha hivi na hivi tu kama hivyo. Kweli bwana hivi ingia Times kaangalia, ingia Times hivi unakuta picha. Basi ndo hivyo, tukawa tumekubaliana na kitu kama hicho. Basi kwa sema acha tu mwenzetu atangulie mbele zake.
Na bila shaka ilikuwa ni siku yake maalum, unaona unapiga ngoma fulani See You Again ya Wiz Khalifa kwa ajili ya kumkumbuka mwana.
Yani lazima toka juzi tunapiga, yani lazima tulikuwa sema sijaunga hata leo maiki. Tulikuwa tunawaambia watu bwana, tuna masikitiko makubwa sana ma DJs wa Kigoma. Tumepata msiba kwa DJ wetu, kaka yetu, brother yetu. Kwa hiyo yani hivyo.
Wewe ni mwenyeji wa hapa hapa Kigoma?
Yeah, mimi nimezaliwa Kigoma bro.
Hivi zile katika hudi zile wakati mnaishi na DJ Rguy alikuwa ni mtu wa aina gani?
Ni mtu ambaye alikuwa anaongea na kila mtu. Kila mtu alikuwa ni rafiki yake. Ni mtu ambaye alikuwa hajisikii. Ukimfuata bana bro, naomba unielekeze kitu kimoja, anakuelekeza njoo njoo. Hapa tunafanya hivi, tunafanya hivi, mnaenda sawa.
Yeye ni mtu wa kufanya kazi, alikuwa anafanya kazi town. Labda akija huku kuna kitu fulani labda alikuwa anawafunza, au labda kwa sababu alikuwa ni DJ mwenye jina, ukiacha mbali hivyo ya kusema alikuwa ni mtu ajikwazi, labda ilikuwa ni kwa nyinyi ambao mlikuwa nakaa naye, labda kwa ujumla watu wote alikuwa anashiriki vipi na jamii yake nzima ya watu wa Kigoma?
Yaani ni mtu, ndo maana narudia tena kusema kwamba ni mtu ambaye alikuwa hajisikii pia.
Kwa watu wote, sio tu lazima ma DJ.
Wote, sio kwa ma DJs, kwa watu wote. Sisi ma DJ wa Kigoma ametusaidia sana. Hata masuala mazima ya nyimbo. Ni mtu bana nataka nyimbo, kwambia njoo nyumbani. Unaenda na external, unaweka nyimbo ambayo unazotaka, hakupangii. Unachukua nyimbo ambayo wewe unataka kwenye mziki, kwenye external yake. Yaani anakuachia copy tu mwanangu fresh. So kwamba ni mtu ambaye eti kwamba leta atakupa hela, yani ni mtu ambaye alikuwa hana hivyo vitu, alikuwa ni mtu ambaye ni wa kipekee sana.
Wewe mara mwisho kuwasiliana naye ilikuwa lini? Labda mlikuwa mnazungumzia mchongo gani?
Mara ya mwisho kuongea naye ilikuwa ni mwezi wa 4 hivi. Aliniambia mdogo wangu njoo, njoo da. Nikamwambia bro, nitakuja Dar es Salaam, lakini sasa hivi kuna sehemu nafukuzia mchongo fulani hivi ambayo ilikuwa ni sehemu hii hapa. Ila mara ya mwisho ananipigia simu naongea naye, aliniambia njoo da, ndio kitu alichoniambia.
Una kumbukumbu gani nayo ya kusema hii ni lifetime, ni kumbukumbu ambayo ni special kabisa kwa DJ Rguy?
Kitu ambacho nakumbuka paka kesho na nikiangalia hadi machozi yanaweza kamwagika, ni picha ambayo tulipiga kwenye mazingira fulani hivi ya shida sana. Kwa hiyo nilivyopata taarifa za msiba, Nikaingia, ile picha ilikuwa kwenye akaunti yangu ya Instagram. Nikaingia nikaangalia ile picha. Nikaichukua nikaisave, nikaiweka profile WhatsApp.
Picha gani tunaweza tukaiona?
Unaweza kuiona ambao tulikuwa ni tuko ma DJ kama wanne hivi. Ilikuwa ni
Bwana, ni DJ Radi anajaribu kutafuta picha ya kumbukumbu ambayo alikuwa na DJ Radi.
hii picha. Hapa ilikuwa ni sehemu moja Mwanga pale wanaita G Pub. Tulikuwa naye tunafanya kazi wote ma DJ, tulikuwa kama wanne ma DJ wa Kigoma. Kwa hiyo hii picha nikiangalia inanifanya nakumbuka mbali sana, afu naumia pia kwa sababu ni mtu ambao nilikuwa nimemzoea sana, ni mtu ambao nilikuwa nacheka naye sana.
La mwisho kabisa juu ya taarifa hizi na kifo na kuondokewa na mpendwa marafiki yetu DJ Aragai.
Blaza. Acha tu.
Pole sana.
Acha tu. Tumeumia sana ma DJ wa Kigoma, tumekosa kitu muhimu sana. Mshikaji wetu yani sio hata niongee vipi yani. Basi tu tumeacha mambo kama yalivyo, lakini ma DJ wote wa Kigoma tulikutana jana, ilikuwa tuliweka kikao hapa hapa One Lounge wote na kila ilikuwa Jumapili.
Jumapili.
Kwa hiyo tulikusanya lambilambi ambazo sisi ni ma DJ wa Kigoma ambao tutawakilisha huko huko, hata kama ni da kuna mtu tayari ataipeleka.
Kuna tukio lolote labda kwa ajili ya DJ Aragai, labda show hivi
Ya, nakumbuka wameshafanya toka juzi, jana juzi walifanya kuna lounge moja hapo Mtewallet. Haya, alikuwepo Lava Lava pale. Kwa hiyo wali amini wali kama ku yani sio nielezeaje, yani ya kama kumkumbuka hivyo walipigwa nyimbo.
kama kumkumbuka bwana?
Shukrani sana.
Haina noma, ni DJ Radi yeye anapiga hapa One Lounge Kigoma. Ukija hapa na kiote kingine cha burudani anakuwa hapa anapiga hapa weekend na siku hata za kawaida, ukija unapata mzuki mzuri. Tulikuwa tunajaribu kumkumbuka DJ Aragai, Mungu amlaze mahali pema ama mahali panapostahili MAP, kama anavyosema Nash MC. Oi.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.